Katika kisa cha kwanza, kijana wa miaka 8 ninayempa jina la Kiptoo Kinywa anadaiwa kupigwa na watu watatu baada ya kupatikana akiokota viazi katika shamba ambalo tayari viazi vilikuwa vishavunwa. Aliachwa na majeraha mabaya na hata baada ya kisa hicho kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Kaptama, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya waliomjeruhi.
Alikuwa ametoa viazi kwa mahindi, nikaenda nikaokota, ndio akanipata akanichapa, akanipeleka akanichapa na panga kwa kichwa, akanipeleka huko juu na akanikata kiboko kirungu akanichapia.
Kwa mujibu wa Bilea Barasa ambaye ni mlezi wa Kiptoo ni kwamba amekuwa akihangaishwa na maafisa katika kituo hicho na tayari alikuwa amekata tamaa ya kutafuta haki ya mwanawe.
Alipigwa mpaka akapewa maziwa na viazi ile walikuwa wamesema ameiba gunia tatu, sio viazi ile walipema gunia tatu. Matako moja ilikuwa hivi, yani amepigwa tu sawasawa kuanzia hapa mpaka chini akai, alafu damu ilikuwa inatokea hapa na kichwa ilikuwa imejaa namna hii kama mlima. Wakati nilipoti wakaniambia rudi Monday, nikarudi Monday. Kuna makaratasi ile nijaza, sijui ndio B3 ama ni gani, alafu ilikuwa wameniandikia nikuje X-ray Kapso. Sasa ikawa Jumatatu nikuje mpaka Kapso kwanza, nichukue hospitali ya Kapso nirudishe mpaka huko. Sasa Monday sikurudisha, mtoto akabaki. Nikaenda Jumanne, wakati nipeleka Jumanne nikawacha ile karatasi nusu hiyo wanasema ndio B3, nikabaki na hospitali. Sasa nimeendelea tu kutibu tu namna hiyo mpaka na leo. Mimi nilienda Jumatatu, wale wenye nilipata askari ni tofauti. Mara ya pili vile nirudi kujaribu kueleza, nikaambiwa atumeambiwa ni wewe ulipiga nini mtoto. Nikajaribu kueleza mimi sikupiga huyo mtoto, huyo mtoto ni yatima anaongea. Nilikuwa nimewacha mtoto nyumbani hiyo Jumanne, alafu mimi nikaenda tu mwenyewe ili nipeleke karatasi ili nijue kenye itachukua. Waliponiambia hivyo, nika relax nikatulia. Sasa mimi niendelee kutibu mtoto.
Kisa cha pili ni cha mwanamke ambaye tunampa jina la Chebet Moraa ambaye alipigwa na mumewe na kung'atwa mdomo wa chini kisha mumewe kutoroka na mwanawe wa mwaka mmoja. Moraa anaongeza kuwa mwanawe alikuwa bado yuanyonya, hivyo kumkosa mwanawe kwa zaidi ya juma moja kunamsababishia maumivu.
Ikafika mahali nikiuliza mahitaji ya mtoto, wananiambia aliniachia mtoto yake. Hivyo hivyo tukasumbuana, mwisho nikajinyamazia. Ya mwisho akaniambia leo niko nakuja kupeleka mtoto. Mimi nikamwambia ni sawa. Baada ya siku 2 akaniambia alipanga manguo ya mtoto na kupeleka mpaka nyumbani. Mimi nikamwambia kama unataka mtoto kuja uchukue mwenyewe kwa mkono yako. Lakini siwezi peleka mtoto kama yako huko nyumbani. Baada ya siku 2 sasa ndio akakuja saa 6 ya usiku mpaka mahali naishi na msichana mwingine. Sasa na ananishika hivyo kunagonga mdomo mwisho huyo msichana akakuja, alikuwa nje, akachukua mtoto kama sisi tunapigana na akaenda na mtoto akatangulia.
Itakumbukwa kuwa wananchi wa Kaptama wamekuwa wakilalama kuhusu baadhi ya maafisa wa usalama kukaa eneo hilo kwa muda mrefu. Hii hapa kauli ya seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli wakati wa mauaji ya David Ngeyo maarufu kama Pastor Devi.
Kuna maaskari hapa Bungoma, hata hapa kwa hii police station wamekaa zaidi ya miaka 15. Kila mara nyinyi mkisema waondolewe, kuna mtu anazuia. Huyu jamaa anaitwa Koech na anaitwa Mutua. Kama umetosheka na kazi, funga virago, rudi kwenu.
Ni wakati mwafaka wa mashirika mengine na serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti ya Bungoma kuungana na shirika la Msalaba Mwekundu kukabiliana na janga hili la dhuluma katika eneo bunge la Mlima Elgon. Jina langu ni Isaac Siamba.